Zikiwa zimesalia takriban wiki 3 kwa kupulizwa rasmi kipenga kwa kuanza kampeni za kuwania nafasi za uraisi, ubunge na udiwani, Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi amewaaga rasmi watumishi wa taasisi mbalimbali zilizo chini ya wizara yake katika mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro na kuwaasa kuwatumikia wananchi kwa hali ya juu. Jafari Haniu ana taarifa zaidi.
Na bahati nzuri inawezekana wewe labda ulikuwa chief executive wa TANROADS. Siku ukifa unaweza ukawa chief executive wa malaika kule mbinguni.
Dkt. Magufuli amewaaga wafanyakazi wa wakala wa barabara nchini yani TANROADS, wakala wa umeme na ufundi TEMESA na wakala wa majengo nchini TBA na kuwataka kuwa watumishi bora kwa kufanya kazi kwa bidii na kuwatumikia Watanzania bila ubaguzi wa aina yoyote.
Kwa hiyo niwaombe muendelee kujituma na kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Muweke masilahi ya Watanzania kwanza, kwa sababu hilo ndilo lengo lenu kubwa. Mmesomeshwa kwa fedha za Watanzania, mna wajibu wa kuwalipa Watanzania kutokana na Utanzania wao. Mimi nimejifunza sana katika kipindi hicho nikiwa Wizara ya Ujenzi, lakini pia katika wizara nyingine, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, pamoja na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini katika miaka mingi hiyo 16 nimekaa Wizara ya Ujenzi, kwa sababu nimekuwa waziri kwa miaka 20, nimekuwa mbunge kwa miaka 20, na katika miaka 10 mfululizo niliweza kupitishwa bila kupingwa na nikawa mbunge bila kupingwa na chama chochote. Kwa hiyo ninaamini walinipitisha kwa sababu walijua maendeleo kwanza na Utanzania kwanza.
Amesema ameweza kudumu katika nafasi mbalimbali serikalini kutokana na uvumilivu wake na kujituma. Hivyo watumishi hao ambao wana wajibu wa kutumikia Watanzania hawana budi kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao katika weledi wa hali ya juu na kuepukana na ulaji rushwa.
Najua mtashiriki vizuri katika kupiga kura, muwapigie vizuri wale ambao mnafikiri watawasaidia katika kuleta maendeleo ya kweli. Muendelee kujituma, lakini kama nilivyosisitiza, muwe wafanyakazi kwa ajili ya watu wadogo, muwatumikie wadogo, muwe watumishi wao. Mjue kazi hizi ni dhamana, mjue kazi hizi mmepewa na Mungu. Mna wajibu wa kufanya kazi, na wale wanaochafua chafua utaalamu wenu kwa kuchukua chukua virushwa, muwakemee kwa majina yote, liwe jina la Yesu, liwe jina la Muhammad, na wakalegee moja kwa moja ili wasitamani tamani hayo.
Aidha, wamewashukuru watumishi hao kwa ushirikiano wao katika kipindi chote alichokuwa Wizara ya Ujenzi, kwa kuwa bila wao manufaa yake yasingeweza kuonekana. Jafari Haniu, TBC.